Nyingi, tulipitia mambo, anasema mpaka tukakata tamaa ya kuishi. Amen. Tukakata tamaa ya kufanya nini? Ya kuishi. Tulipitia changamoto, na mtu anayezungumza mambo haya ni mtume, ni mtu wa Mungu ambaye ni mkubwa sana. Amen. Lakini anasema, wapendwa ndugu zangu, dada zangu, sipendi mkose kuzijua ile habari ambayo ya dhiki tulizozipitia. Tulipitia changamoto, tulipitia mambo magumu, tulipitia kipindi kigumu mpaka tukashindwa kustahimili, tukakata tamaa ya kuishi tena. Amen. Sijui ni kitu gani unachopitia chenye kinakufanya ukate tamaa. Sijui ni jambo gani unalolipitia, lakini tunapomwamini Mungu tunashinda katika mambo haya yote. Anaendelea kusema, lakini ashukuriwe Mungu aliyetuokoa, aliyetufungulia mlango, aliyetuondoa katika yale matatizo. Amen. Lakini sipendi mkose kujua habari ya dhiki tulizozipitia. Tulipitia changamoto, tulipitia mambo magumu. So sio wakati ya kwamba ukipitia wakati mgumu unasarenda, unafikiria kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe, anataka kukutest. Amen. Anataka kufanya nini? Kukutest wewe, kuona unampenda Mungu ama umpendi Mungu. Mambo yakikuendea vibaya, utaendelea kumpenda Mungu ama utampenda Mungu? Naongea na mtu? Kuna watu mambo ikiwaendea vibaya wanaona hapana, hii imekuwa too much, sasa heri nikae mbali kidogo. Lakini nataka nikuambie, katika mambo yote unayopitia, endelea kumwamini Mungu. Paulo anasema tulipitia dhiki, tulipitia mambo magumu, tulipitia mambo mazito mpaka tukakata tamaa ya kuishi. Unajua, hatuelezei ni mambo magani, lakini wewe ukijaribu kuimagine, ukijaribu kufikiria mambo yenye mtu anaweza pitia mpaka akate tamaa ya kuishi, yalikuwa mambo mazuri? Yalikuwa mambo ya siku moja? Yalikuwa mambo ya wiki moja? Hapana, yalikuwa ni mambo ambayo yamechukua muda, kipindi kirefu. Inaweza chukua mwaka, inaweza chukua miaka 2, inaweza chukua miaka 5, inaweza chukua miaka hata 14. Amen. Hata zaidi ya hapo, ukiwa kwenye dhiki, ukiwa kwenye mateso. Kuna wakati niliwaambia nilipitia dhiki, nilipitia kipindi kigumu, miaka 3 bila kukuwa na fedha, maisha ni magumu. Kama nimepata pesa mingi sana, ilikuanga 100, na pengine ni baada ya mwezi mtu ananipata. Na unataka mkule, unataka mkunywe, lakini maisha haikupei chenye unahitaji. Maisha imekugeuzia mgongo. Amen. Unajitahidi hata ukitafuta kazi haipatikani. Watu wengine wanapewa fursa, wewe haupewi fursa. Kila kitu kimekugeukia. Lakini katika hicho kipindi chote Mungu aliendelea kuonekana kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anasema, ndugu zangu ama dada zangu, sipendi mkose kuzijua habari ya zile dhiki tulizozipitia. Tulipitia changamoto, tulipitia kipindi kigumu mpaka tukakata tamaa ya kuishi. Nataka nikuambie, endelea kumwamini Mungu. Haijalishi kile unachokipitia. Kama uta maintain kumwamini Mungu, kama uta maintain kutembea pamoja na Mungu, hapo ndipo utaqualify, hapo ndipo utahitimu kuenda viwango vingine. Kuna watu wakipitia changamoto, kanisa linahitaji fedha, na wanapoangalia maisha iwapei chenye wanataka, wanaona suluhisho ni kutoenda kanisani. Hiyo sio suluhisho. Shetani atakufinya tu hata ukiwa kule nyumbani. Naongea na mtu? Muaminie Mungu kwa kila jambo. Majira yawe magumu, muamini Mungu. Majira yawe mazuri, muamini Mungu kwa kila sehemu, kwa kila kipindi, kwa kila hali. Endelea kumwamini Mungu. Tuwe na pesa, tusiwe na pesa, tutamwamini Mungu. Naongea na mtu?
Sio kumwamini Mungu kwa majira, usimwamini Mungu kwa season, ya kwamba wakati mambo inakuendea vizuri ndipo unarukaruka hapo unasema nimemuona Mungu, hakika huyu Mungu ni mwema, na kikiumana unaanza kudidimia, unazima kama moto wa utambi. No, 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 no. Mambo yawe magumu tunaenda mbele, mambo yawe mazuri tunaenda mbele, mvua inyeshe isinyeshe tunaenda mbele. Amen. Hakuna kukata tamaa. Paulo anasema lakini ashukuriwe Mungu aliyetufungulia mlango wa kutoka kwenye hiyo dhiki. Mungu akatuondoa kwenye hayo matatizo. Amen. Wacha tuangalie hiyo 2 Corinthians bado 8 verse 1. Tumekuwa tukisoma 1 verse 8. Wacha tuangalie hiyo 2 Corinthians 8 verse 1 haraka haraka.
Nasema tena, ndugu zetu, twaarifiwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Yes.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana
Rudia tena. Rudia tena.
Tena ndugu zetu, twaarifiwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Makedonia lilikuwa linapitia changamoto, lilikuwa linapitia mambo magumu, kila kitu hakiendi vile wanahitaji. Biblia imesema umaskini wao mwingi, matatizo yao yalikuwa mengi, na umaskini ulikuwa umewatawala katika kiwango kikubwa. Lakini katika mambo haya yote waliendelea kumwamini Mungu kwa umaskini wao, waliendelea kumwamini Mungu kwa changamoto zao, waliendelea kumwamini Mungu kwa kile walichokuwa wanakipitia. Then Mungu akabadilisha yale maneno kutoka kwa umasikini wao, Mungu akawafanya wakawa watu wenye ufanisi. Kutoka kwa umasikini na matatizo, Mungu akawasababisha wakawa ni kanisa lenye utajiri, ni kanisa lenye mafanikio. Lakini kabla wafike pale, neno limesema walipitia dhiki. Amen. Lile kanisa lilipitia dhiki. Lile kanisa lilipitia mateso, lilikuwa na umasikini mwingi. Ama neno la Mungu alijasema hivyo? Rudia tena. Oh my God.
Tena ndugu zetu, twaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao.
Amen. Tena ndugu zangu, tunawaarifu habari za kanisa la Makedonia. Lilikuwa na changamoto kibao. Mtu akiangalia anaona ni kama hapa hakuna future, hapa ninaona tu ni matatizo. Lakini katika mambo haya yote waliendelea kukuwa na furaha katika Bwana, wakaendelea kumtumainia Bwana katika unyonge wao, naye Mungu akadhihirisha. Dada yangu, ndugu yangu, kila kitu kiko na gharama. Ukiogopa kulipa gharama, umeogopa kufikia baraka zako. Kama utahitaji vitu vyenye vimeshalipiwa gharama na ujui gharama iliyolipwa mahali pale, vitu hivyo hautakuwa sehemu wa hizo baraka. Upende usipende, utaenda ujiingize mahali pale, lakini utapata hautoshei. Ni kwa sababu haujui gharama iliyolipwa. Kuna watu wanaogopa mno kulipa gharama. Wakisikia ni habari za kumtolea Mungu, wakisikia tunahitaji kitu fulani, wanasema suluhisho hapa ni kukula kona. Tena imeanza mambo ya pesa. Nataka nikuambie, utaishi kwa kukula kona, utaishi kwa kutoroka, na mwisho wa siku utabaki na umasikini, utabaki na matatizo, na wale ambao ulikuwa unafikiria utawapata wameenda viwango vingine. Naongea na mtu? Biblia inasema kanisa hili pamoja na dhiki zao, pamoja na matatizo yao, waliendelea kushirikiana na kumwamini Mungu anayefanikisha, na kumwamini Mungu anayetajirisha, na kumwamini Mungu anayebadilisha mazingira. Hata maisha kama haikupei chenye unahitaji, usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu, naye Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Hata kama mambo haikuendei vizuri, dada yangu, ndugu yangu, usikate tamaa, endelea kumwandama Mungu. Mungu anayefanikisha wengine Atakufanikisha na wewe. Mungu anayebadilisha wengine atakubadilisha na wewe. Anajua kile unachopitia, lakini anasema wacha ni mtest. Amen. Wacha ni mjaribu nione atanipenda wakati mambo yamekuwa magumu, ama atasarenda. Ataendelea kusema Yesu ni Bwana wakati hata hajakula kitu chochote, wakati majukumu yamemtawala, wakati ako na bills za kulipa. Unataka ulipe stima, ulipe maji, ulipe nyumba, watoto wasome, na hiyo mambo yote yamekugeukia. Mungu anataka kuona utasimama ama utasimama. Amen. Ni wale ambao watastahimili kupitia changamoto, ni wale ambao watastahimili kupitia dhiki, hao ndio watakaohitimu. Ukiogopa kulipa gharama, umeogopa kufikia baraka zako. Naongea na mtu. Ukiogopa kulipa gharama kwa kitu chochote, maisha haya ni lazima ujitahidi. Ukiogopa kulipa gharama, hakuna mahali utaenda. Iwe ni maisha yako tu mwenyewe, iwe ni biashara, iwe ni masomo, iwe ni whatever, kila kitu kiko na changamoto zake, na hizo changamoto ziko hapo kwa ajili yako. Amen. Ukiogopa kukabiliana na changamoto zenye zinakuja mbele yako, ukisarenda ni wewe utafail, sio mtu mwingine atafail, ni wewe ndio utafail, na kesho tutaona ukiwa mtu useless, kwa sababu uliogopa kukabiliana na challenges zenye zinakuja mbele yako. Naongea na mtu? Mtananipata? Kila hatua unayosonga viwango vinabadilika, changamoto zinafanya nini? Zinabadilika. Kila hatua unayoenda, maisha yako ikienda hatua nyingine, jua ya kwamba changamoto zimebadilika. Mambo yenye ulikuwa unakabiliana nayo kule, sasa umeyapita, umeenda level nyingine. Kuwa tayari kila siku kupambana mpaka ufike mahali ambapo Mungu anahitaji ufike. Kanisa hili lilikuwa na umasikini mwingi. Kanisa hili lilikuwa linapitia dhiki nyingi, lakini waliposhirikiana kwa kupendana na kumtumainia Bwana, Mungu akaondoa umasikini wao. Hebu tuendelee kusoma.